Kikamilifu. Tunaanza na taarifa hii ambapo Rais William Ruto ameingia siku ya pili ya ziara yake ya maendeleo Nairobi hii leo, akizuru eneo bunge la Mathare ambako ameendelea kuwamiminia wakazi na vijana wa Mathare ahadi tele ikiwemo ajira. Helen Kiplagat amefuatilia habari hii kwa ukaribu zaidi na kuandaa ripoti ifuatayo. Tazama.
Kwa siku ya pili, Rais William Ruto alikaribishwa na mamia ya watu katika ziara yake eneo la Nairobi. Rais Ruto katika ziara hiyo yake ya siku ya pili aliendelea kusifia mkataba wake wa amani na kinara wa ODM Raila Odinga. Akizuru mitaa ya Mathare na Ruaraka na kuwaahidi vijana kuwa atarejesha kazi mtaani ili kuboresha viwango vyao vya maisha.
Wale watakaofanya kazi hapa kwa hiyo program ya affordable housing ni vijana 2,000 wa kutoka hapa Mathare. Vijana muko? Vijana muko? Hebu nione wale vijana wanasema wako tayari. Vijana muko tayari?
Your Excellency, on behalf of Nairobi, we want to thank you for supporting education in Nairobi. Your Excellency, you saw the need that we have, the challenges that we've been facing, na umetuongezea madarasa. Rais alitupatia 1 billion shillings as Nairobi County kuongeza madarasa, na next year najua atatuongezea another 1 billion and another 1 billion shillings. Tumpigeni makofi jameni.
Wakaazi wa Mathare walimpokea Rais Ruto kwa mhemeko na furaha, wakijitokeza kwa idadi isiyohesabika na kushuhudia Rais Ruto akiahidi kuzindua chuo cha kiufundi katika eneo hilo kama njia ya kuwapa vijana fursa ya kujielimisha.
Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, Mathare nawauliza kwa unyenyekevu, tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama Wakenya. Mathare, mnakubali tuungane jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane tutembee pamoja.
Mmeona juzi rais na aliyekuwa waziri mkuu sasa wamesema wangetaka sisi zote kama taifa la Kenya tuwe na umoja, tuachane na ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, tuwe taifa moja ili tusonge mbele tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi nawauliza tuunge mkono rais wetu, tuunge mkono serikali na national government na county government ziendelee kufanya kazi pamoja.
Vilevile Rais Ruto aliendelea kusifia mpango wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akiwataka Wakenya kuwekeza kwa nyumba hizo, akisema programu hiyo imebuni nafasi nyingi za kazi. Huku Rais Ruto akiendelea na ziara yake eneo la Nairobi, ahadi anazotoa zinasubiriwa kuonekana iwapo zitatimizwa. Aidha, swala linalobainika sasa ni kuwa joto la kisiasa nchini limeanza kuongezeka, kwani wapinzani wa Ruto bado wanaendelea kukashifu ziara zake. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.
Naam, kazi safi sana hapo Helen Kiplagat.